Kusaini documents za utapeli utawezekana kweli? Na hapo ndipo penye hatma ya kampuni. Nina hakika lazima atakuwa makini sana kulingana na matukio kadhaa, hasa lile tukio la kuona maziwa yamemwagika mle ndani wa mzee Tina, pamoja na kuzisoma documents hizo vyema sana. Na punde atakapostuka kuwa kuna jambo la kitapeli, basi hofu na mashaka mazito yataingia kwa Diana kama hataweza penyeza siri zote ambazo anazo na shahidi kadhaa kuhusu mwenendo wa utapeli huo. Sasa najua unajiuliza, mzee Kelvin atamtiliaje mashaka Diana? Ipo hivi, mara baada ya mzee Kelvin kuzisoma documents hizo, nina hakika atapewa na Kelvin ili asaini, si ndio? Muda huo Kelvin atadai yeye tayari ameshasaini muda mrefu sana. Sasa kama ataulizwa umezisoma au bado, hapo kutakuwa na majibu mawili, ndio au hapana. Na ni kweli jibu ni hapana, hajazisoma, si ndio? So jibu la hapana litakuwa na mshtuko kwa kuwa mzee Kelvin anaweza akaanza kuzipitia hizo karatasi na kuzisoma. Je, ni nani kazileta? Ni Kisinja. Haya, so uamuzi wa mzee anaweza anza kuzisoma mara moja taarifa hizo andikwa kwa kina, na akaona nyaraka zimejaa utapeli mkali, na hapo ndipo atastuka na kumwambia Kelvin, mbona hizi zinaonyesha kutaifisha nje na ushahidi alionao na kueleza matukio yote yaliyokuwa yanaendelea. And ushahidi wake utakuja kumfanya apongezwe na kampuni kwa kuliokoa na akapewa pesa nyingi za kumsaidia mama yake huko za mara moja, kwa sababu Kelvin atakuwa ameshapewa. Hatimaye kikaja kumramba Christina ile na punde walipo kwa upande ule wakipata maraha. Na if kama ni Kisinja bado alikuwa nyumbani. Nimalizie kitu cha msingi, finya hiki hapa. Huenda Kendi akapata mashaka na kwenda kufungua kile kibegi cha Diana ajue ndani yake kunani, maana mashaka yameanza kumwingia na wasiwasi mzito umemgubika, na hapo kama ataona kitambulisho cha Kisinja basi kimeumana. Sijui atawaza nini, hata mimi sijui, naogopa. Hey, we perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Film, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunua ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuende kazi. To be honest, huyu mzee Tina ni kama mfuasi wa malaika mtoa roho. Ya nini kumdunga misumu Kisinja na plani isipotimia? Huoni kama Kisinja atakuwa amekufa bila hatia, na hatia yake lazima akae na kujiandaa kuweza kutekenywa. Mkewe huku kadanganywa na Shostito, kaenda kutupia nguo za kazi ni full kunengua kwa jibaba jipya. Du, hivi haufi kupata ukimwi au mapacha saba? Natamani akutana na jitu ngongoti kimrambe zaidi. I say, tupia kule. Mama Kendi afadhali kimeanza kumtafuna yeye, akapewa sumu ili afe, halafu ushahidi wote ukateketea. Huu mchezo ni mbaya sana, yani hii game hapana, mpaka naingiwa na huruma kabisa. Ila ndoa ya Loveness na Kelvin inanukia harufu kwa umbali. Kwa majanga ya Tina nipo kuandika talaka zangu 7 na jumuisha na za familia Kibox Media, ukiongezea na zile 3 za Kelvin zinakuwa 10. Hii haijawahi kutokea, ila sisi ndio tunaanzisha, watakoma. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili unapoandika comment yako, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati ambayo of course ni tata haisomi,